Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na karibu asubuhi ya leo kwenye himizo letu hii leo, tupate kuenenda kwa pamoja. Naam, fungua pamoja nami kwa ajili ya muda pale, fungua pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings. Nataka tusome Wafalme wa Kwanza, alafu tavuka kidogo pale katika Wafalme wa Pili. Biblia inasema hivi, First Kings chapter 19 verse 19. Tusome tu andiko moja hili, First Kings chapter 19 verse 19. Biblia inasema hivi katika mstari wa 19 kwamba Eliya akaondoka akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima. Hapo palikuwa na jozi 12 za ng'ombe wanalima, na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa. Basi Eliya akavua joho lake na akamtupia na kumtupia. Of course, acha nisome mstari mwingine mmoja. Anasema hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake akamfuata Eliya mbio na kumwambia, niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu busu la kwaheri, kisha nikufuate. Eliya akamjibu, nenda, kwani nimekuzuia? Naam. Ni wakati ambapo unapata pale Elisha alipatikana wakati ambapo yeye alikuwa ni mkulima. Na ukiangalia, nataka tu pale pate historia pate kuhusiana na Elisha ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni wa kawaida, mkulima, mtu ambaye anapenda kilimo. Labda uko pale unapenda kilimo kama yeye, na namwangalia mtu ambaye anapenda masuala ya ukulima. Kwa hivyo alipatikana pale, ako pale na anashughulika na wenzake, na wakati Elijah alikuja na akamwambia, fanya hivi, wacha niende niage wazazi wangu kwanza, niwaambie kwa heri, alafu tuende na wewe. Naam, nasoma hivyo na kusudi, wacha tuvuke mpaka 2 Kings chapter 2 verse 9 and 10. Wafalme wa Pili sura ya pili, tuvuke tu pale, nilikuwa napata andiko hilo ndio pate, kuna sababu nimekupa andiko hilo. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 9 na 10. Biblia inasema hivi, verse 9 and verse 10. Walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, niambie unalotaka nikufanyie kabla sijaondolewa kwako. Elisha akamwambia, naomba sehemu maradufu ya roho yako. Eliya akajibu, ombi lako ni gumu hata hivyo utakipokea kipawa changu hicho ikiwa utaniona wakati nitakapoondoka kwako, lakini usiponiona basi hutapewa. Kwa hivyo kazi ni kwamba kuwa macho mpaka uone akiondoka. Lakini alikuwa jambo ngumu kwa Elisha. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia katika sura of course katika First Kings utapata kutambua kwamba katika First Kings wakati Elijah anakutana na Elisha, Elisha alikuwa mkulima, na alipokuwa mkulima kuanzia wakati huo akamwambia acha niage wazazi wangu, na akawaaga. Na kuanzia wakati huo amekuwa akifuata Elijah, akienda naye, akienda naye. You know, at times kuna vitu ambavyo tunaweza tukapata kwa kutii tu. Yaani alikuwa anaenda akimwambia twende left, anaenda left. Twende, imagine mpaka kwenda kuaga wazazi wake, anaomba Elijah nafasi, anamwambia Elijah, please niruhusu niende niambie wazazi wangu kwa heri. Kumaanisha kwamba alifika mahali ambapo alianza kwa kutii, alianza kwa kuheshimu. You know, do you know what honor can give unto you? Do you know what honor can lead unto in your life? Mara nyingi tunakosa kuheshimu walio juu yetu, tunakosa kuheshimu walio viongozi wetu, tunakosa kuheshimu walio mbele yetu. Na hapo ndipo tunakosa vitu vingi sana. Elisha alikuwa ni mtu ambaye ni mkulima wa kawaida tu, lakini kwa nini alifika? Siri ipi aliitumia kutoka kwa kuwa mkulima akakuwa nabii? Na si nabii tu, nabii yule ambaye ako na umaradufu waliomtangulia, ambaye ni nabii Elijah. What happened? Kisa na maana ilikuwa ni kufuata kwa unyenyekevu, kufuata bila maswali, kufuata bila mambo mengi. Na ndipo sana nakusihi, let me tell you, wale ambao bado mna wazazi, especially wakati ambapo umefika mahali umetoka kwa mikono yao, wewe labda umejikalisha, una nyumba yako, lakini bado mzazi anakuongelesha. Wakati anapokuongelesha akipatia wosia, utakapomsikiliza na uwe makini, itakufaidi maishani. Lakini ukimpuuza, sisemi kwamba of course labda kuna wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Sisemi kwamba ufike mahali akikwambia twende tulewe ulewe kwa sababu unatii mzazi wako. Hapana. Twende sijui tuue mtu unaua kwa sababu sisemi hivyo. Lakini kila mmoja anasema ni kwamba utilie maanani sana kila anachokwambia. Unajua mtu mmoja alisema pahali mzee Anaona kama ameketi. Kijana, hata ukipanda juu ya mti utaona yale anaona hujui. Wakati mwingine kuna kitu ambacho unaweza ukashauriwa, kuna vitu ambavyo labda mzazi aliniambia. Nakumbuka kuna wakati mmoja mamangu mzazi akiniambia, akinipa ushauri fulani nikiwa high school. Do you know, of course alisema na nika, of course nika, you know, ile wanafunzi tu, hii ni mzazi tu anasema. Lakini nilikuja kuona uzito wake nilipokuwa katika chuo kikuu. Kaona, madhe aliniambia, and I applied that thing and it helped me. Wakati nilipokuwa chuo kikuu, the first year, whatever marks nilipata first year, watu wengi ukiangalia mara nyingi katika matokeo ya watu wengi wanaanza mwaka wa kwanza akiwa juu, alafu marks yao inadidimia wakisonga. Mimi nilipogundua hayo na nikatilia maanani, kugundua na kutilia maanani, marks yangu ilianza katikati, si kuanzia chini, ilianza hapo katikati na si kuanzia juu, ilikuwa hapo katikati tu hapo, ilianza hapo katikati ikipanda juu. The more miaka ilikuwa inasonga, the more ilikuwa inapanda juu. Yani the more unapata masomo yanakuwa magumu zaidi na kadhalika, the more sana nilikuwa na improve. Kisa na maana nilikumbuka ushauri niliopewa na nikatilia maana. Do you know sometimes hawa wazazi ama hawa watu wanaotuzidi umri, wengi wao kama sio ushetani tu, labda kuna wengine labda shetani amue kutumia mtu, because shetani anaweza kutumia yoyote, lakini mara nyingi ni kwa sababu they are talking out of experience. They've gone through it. Wewe unajifanya saizi wewe ndio teenager, si wewe wa kwanza. Wamepitia hii maisha, wewe ndio kijana, wewe ndio una pesa. Kuna watu wana pesa kuliko. Kwa hivyo wamepitia hiyo maisha, wanajua. So unapofika mahali unamdanganya na kuangalia tu, anasema kijana, wewe hujui. Kwa hivyo kuna ushauri unapatia. Kwa hivyo unapoangalia mtumishi wa Mungu huyu Elisha, siri yake from a common farmer, kuwa mkulima si vibaya, lakini kutoka kuwa mkulima tu wa kawaida akakuwa nabii wa kimataifa ambaye amenakiliwa hapo kwenye Biblia. Hai, siri yake ilikuwa ni ipi? You know, from wherever you are, unaweza ukatoka pahala ambapo upo, uko mahali ambapo umedharauliwa, wanakuita sijui ni mjakazi, maid, unafanyiwa dhihaka za kila aina. Unaweza ukatoka pale ukakuwa mtu ambaye Mungu amekusudia wa kiwango cha juu. Semi kwamba hapo ni kiwango cha juu, lakini of course tunajua kwamba unaweza ukatumia vibaya, kuna wale wanaweza kukutumia vibaya. Na kutoka pale kwa kuwa shamba boy, unaweza ukapanda juu. Kutoka kwa ile biashara watu wanakudharau. You know, kuna wakati mmoja nilikuwa na supply mandazi mahala fulani, eneo kule Naivasha, na baiskeli. Mungu ni mwema. Sema Mungu ni mwema. Of course kuna mambo mengi alinifunza kupitia hayo yote na mengine tu, acha nisigusie yote kwa ajili ya muda. Lakini kila mmoja nakujuza asubuhi ya leo ni kwamba siri ambayo Elisha alitumia ni that honor. Unaheshimu kiongozi wako. Pastor wako anaweza kuwa hajasoma kama wewe, lakini kule kufaulu kwako kunajificha ndani yake. Wakati utafika tu mahali unaamua kutii kila nakwambia, hujui. Unaweza kuwa umesoma kuliko mzazi wako, unaweza kuwa umesoma kuliko manager wako, supervisor wako, lakini ukitii na ufuate, let me tell you, hujui matokeo yake. Maana Elisha kwa kufanya tu hivyo alifika mahali akaulizwa, unataka nikufanyie nini? Yaani si Elisha ndiye alitamani akamwambia, si please, anaulizwa. You know, kuna mtu anaweza fika mahali na kuuliza, nini unataka maishani? Nini unatamani? You can imagine mtu ambaye ana uwezo, nitumie mfano wa rais wetu, afike mahali aniulize, Mandala, what do you need in life? Kitu niambie tu vitu viwili vya muhimu ambavyo unahitaji maishani. It is done. Mradi tu ni vitu vilivyo katika uwezo wangu. Ai. Ukimwambia nahitaji shamba, it's done. Ukimwambia nahitaji nyumba ghorofa, it is done. Ukimwambia nataka mansion, it is, nataka gari, it is done. So na imagine anauliza nikufanyie, yani akaangalia, hii akamwambia nataka double of your portion. Akamwambia chenye umeuliza ni kigumu sana, lakini ukiniona nikienda nitakupa. Yani alipata double of Elijah's portion. Hivyo tu, kisa na maana honor. Do you know what honor can do in your life? Fika tu mahali heshimu aliyo mbele yako. Fika mahali heshimu aliye kuajiri. Anaweza kuwa anaongea broken English, broken Kiswahili, whatever. Anachanganya na kushrabu. Mheshimu tu. You never know what that can do to you. Elisha alifanya hivi. Ni mfano mzuri. Alitii na akamfuata. Baadaye, from a common farmer. Farming is not bad, is good, but akakuwa nabii wa kimataifa. Nafikiri angebakia tu mkulima, hatungemjua, angeandikwa kwenye Biblia, lakini alibadilika akawa nabii. Mungu nisaidie. God, may you help me Ili hii siri nikapata kuitilia maanani pamoja na msikilizaji wangu akaitilia maanani. May it work for me, may it work for us in the mighty name of Jesus Christ. May it work for you this weekend, in this life, wherever you are, this month, this year, may it work for us in Jesus name. And wherever tumeenda kinyume, tumewakosea heshima, tumefanya nini, Bwana twatubu, na kwa dhambi za kila aina twatubu, tusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Na hisi tu kuna mtu hapo unataka kuokoka, unatamani tu kumrudia Kristo, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ama basi unatamani tu kuokoka asubuhi ya leo, rudia ombi hili pamoja nami, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu, maana naokoka nikiamini, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati kwa huyu ambaye ameokoka. Mungu, naomba kwamba mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli zaidi. Baba, mjaze kwa Roho yako Mtakatifu. Baba, mpe mwelekeo, mpe upenyo, mpe ufunuo wako wa neno lako, ili akapata kujua njia zake, njia zako Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu, unaweza, kwa jina la Yesu, amen. Shalom and God bless you. Amen. Naam, ni VMM, nashukuru. Ni wapo basi umerudia ombi hili, umeokoka asubuhi ya leo, ili tuzidi kuomba kwa pamoja na kusihi kwamba hakikisha kwamba umeandika jina lako chini hapa, niambie tu asubuhi ya leo nimemkiri Kristo asubuhi ya leo, na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo andika jina lako pale chini kwenye comment section, andika jina lako kule uliko, niambie tu nimeokoka leo, alafu tume pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo kwa comment section hapa chini tu andika jina lako kule uliko, alafu nijuze umeokoka leo, na itakuwa vema zaidi. Andika na uweke pale, na Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Kwa hivyo basi akapate kutenda wema, akupatie marafiki wema, akuongoze kwa kanisa utakalo mwabudu kwa roho na kweli, akupe chochote kile ambacho unahitaji akakutimizie. Ni Mungu anayejibu maombi. Kwa hivyo basi hali ambayo ilikurudisha nyuma na kwa unaenda kuishinda kwa jina la Yesu Kristo. You are more than a conqueror in Christ Jesus. Kwa hivyo niandikie tu jina lako, sema naitwa so and so, nimeokoka leo. Naitwa so and so, nimemrudia Mungu leo. Alafu andike chini hapa kwa video hii, chini ya video hii, nitakuwa vema zaidi. Tuzidi kuomba kwa pamoja, au sio? Na Mungu akutende vema. Na vile vile pia labda ungependa tuombe pamoja zaidi na kadhalika, ungependa kusemezana pia nami, feel free kusemezana nami pale. Unaweza ni piga simu tuweze kuomba pamoja, unaweza nitumia WhatsApp, unaweza kunipigia WhatsApp call, unaweza kunitumia SMS na kadhalika on my personal mobile number ambayo ni 0722 24 39 49. Narudia tena nambari hiyo ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza ukanipata pale ili tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo, na vile vile pia unaweza sema kwamba Victor, ningependa kuwa baraka kwako. It's also welcome. Kwa hivyo vile Mungu anakuelekeza, basi Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe. Kwanza nambari kwa Swahili ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. 0722 24 39 49. God bless you. Ni hapa ni VMM, na nikumbushe hivi, iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, and alafu weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo link iko hapa juu, just highlight, copy and share. Alafu comment section ni hapa chini. Kwa hivyo andika comment yako, sema umeokoka ama comment yoyote tu. Kama umebarikiwa pia sema tu amen. Kama niwe nazungumzia itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo weka comment yako pale. Kuna alama ya dole thumbs up inamaanisha like, click that like, itakuwa vema zaidi. Alafu baada ya click subscribe, ili una subscribe alafu na click notification bell, ili wakati wote nitakapoenda live ama nikiupload chochote you are notified, ili usibaki nyuma. Unajua notification ikija, hata kama uko busy unaweza iacha tu hapo, alafu wakati unamaliza kuwa busy, mambo ya kusearch kwingi hakuna. Kuna link unatumia kwa notification na click to pop, inapeleka kwa haya mahubiri moja kwa moja, so it makes work easier. So make sure you subscribe, na Mungu wa mbinguni akutende wema. Nawapenda sana, na katika yote Mungu akusaidie na Mungu anisaidie, anipe hii siri ya kunyenyekea, hii siri ya honor, honoring men of God, honoring people who are above us, honoring people who went before us, honoring people who've paid the price. They've paid the price. That is a secret.
Ukitambua hilo ni kwenda tu, kwenda tu, kutoboa tu. VMM au ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena. Bye bye. God loves you. I love you too. Bye bye. Shalom.